Na katika taarifa nyingine inayohusiana na maandamano hayo ya Azimio ni kuwa baraza la wazee wa Kimaasai limemkosoa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kuwashawishi jamii ya Wamaa kujiunga na maandamano makubwa yaliyopangwa kufanyika Jumatatu tarehe 20 Machi mwaka huu. Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Kalena Ole Nchoe wamewataka viongozi wa upinzani kufuata katiba katika kutatua maswala walioweka mezani badala ya kuwashawishi watu kufanya maandamano. Kulingana na wazee hao ambao wametoa wito kwa viongozi kutoka mirengo zote mbili za kisiasa kukaa chini na kuzungumza, maandamano yatagawa taifa hili na hayatatatua matatizo ya kiuchumi yanayokabili nchi hii kwa sasa.
Tuandamane kwa amani, lakini tusipeleke watu katika sehemu ambayo hazifai kupeleka. State House nafikiri kuna sheria yake pia, ama serikali ambayo yuko kihalali. Huwezi tu kwenda kuambia vile nimesema ondoka nikae, itakuwa ni vigumu. Labda kuna shida fulani ambayo itatokea, na hii ndio tunataka kushauri wa Kenya. Tujaribu sana na kushughulia na mambo kama hayo.
Kwa nini tena turudie mambo baada ya mwaka mmoja ama baada ya nusu mwaka kushindana tena ama kuharibu wa Kenya, kufanya maandamano, kuomba watu waende Nairobi, waende watoe Ruto katika State House? Na hiyo sio kitu rahisi. Sisi kama wazee wa jamii ya Masai, ningeomba wazee wa Kikuyu, ningeomba wazee wa Jaluo, ningeomba wazee wa Kale, tuungane, tupatanishe hii watu, wamalize tofauti yao, tuendeshe Kenya mbele.